Chema huvishwa pete, lakini chanda hiki pete yake ni ya chuma.
Hivi dada una kichwa cha namna gani?
Yaani hata sijajua ni kitu gani kilichowafanya mkusanyike wote nyuma yangu. Sijajua ni kipi.
Kipindi mnapata hizi fedha kulikuwa kuna box, na lile boxi chini kulikuwa kuna karatasi ile tunaita catalog.
Catalog.
Mliona hicho kitu?
Shaichoma moto. Kwa hiyo unatusaidiaje?
Catalog ni yenye maelekezo kamili jinsi ya kusafisha hii pesa ili iwe pesa kamili. Fedha hizi zilikuwa ni pesa za kutoka USA, zilikuwa zinakwenda kwenye nchi maskini kama Somalia, zienda Djibouti, zikaingia mpaka Kongo. Ni hongera kwenu kwamba mlizipata pia. Kusafisha hii pesa iliwekwa dawa ikawa hivi. Hii dawa inaitwa Redaking. Redaking ukipaka kwenye pesa yote inakuwa nyeusi ili ziwafikie walengwa, na wao ili wazitumie lazima wampate mtu kutoka state aje azisafishe ili aweze kuzitumia. Walijua akipeleka pesa kama hii haitafika. So ili kusafisha zinahitajika dawa.
Ikoje?
Kusafisha mzigo huu nahitaji pasenti.
Percent?
Tutagawana asilimia 15 ya kwangu.
No.
5.
Yes, 5.
Mimi naona asilimia 15 iko sawa tu, kwa sababu sisi tunabakia na asilimia 85.
Kila box moja lina dola 100. Like hii ni dola 100.
Sasa kwenye box zinakaa. Kwa kila box moja na asilimia 15.
Unaweza kufanya partition ya asilimia 15.
Listen to me. Mnielewe. Dawa moja ya kusafisha hapa inapatikana ubalozi, na ili kuifikia kuna geti tatu. Geti ya kwanza mwenye funguo yake iko Russia.
Russia?
Geti ya pili mwenye funguo yake iko South Africa. Geti ya tatu mwenye funguo yake Barosh. Inapaswa tuchanganye dawa wenyewe, tupate dawa aina mbili. Ya kwanza ni Pavok Automatic Solution, Automatic Solution na DSS Automatic Solution.
Pavoko?
Bali na hapo kuna material ya kufanya. So kuna powder, lazima tupate yellow powder, red powder ambayo tutatangaza kwenye chemicals zingine, tukizimix tupate solution moja ambayo inaweza ikatusaidia kupatana mzigo. Na ndio maana ninavyosema nina maana.
Ulijuaje yote hayo?
Mimi ni mkemia mzuri na uwezo mkubwa sana wa kuchanganya chemical, na nina uwezo mkubwa sana wa kudhuru hata watu 100 kwa sekunde.
Unataka kuniambia kwamba ulishawahi kuifanya hiyo kazi?
Na ndio maana mkanifuata.
Okay, you can just do it.
Yes.
Next time njooni tutafanya kazi kwa pamoja ili muone vile tunavyoendelea kufanya.